Kwa mara ya mwisho tena, vijana mnataka nini?
Ama namna gani?
Na wazee mnataka nini? Hadi wamama mnataka nini?
Na naomba kwa
Haya.
Asante, asante,
unyenyekevu, sisemi kwa lazima.
Thank you.
asante, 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 asante.
Ala.
Asante, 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 asante.
Haya, thank you very much. Athwana hui. Athwana mugeni. Athwana mugeni kairi. Athwana mugeni nchongoroko. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Asante, naomba tuketi wale wanaweza kuketi. Leo nimefurahi sana kurudi hapa Limuru. Hapa ni Limuru. Ni Limuru. Mara yangu ya mwisho kukua hapa, tulikuwa hapa na Rais William Ruto jioni. Tulitokezea pale Karumo, tukaenda Ngondone, tukakuja hapa Limuru, na tulikuwa tumealikwa hapa na Mheshimiwa John Mutunga na MCA wetu Jim Mushui. Na huyu Mutunga na Mushui ni marafiki wakubwa wa Rais William Ruto, personal friends wa rais. Ndio uliona alisukuma sisi siku ile rais alikuwa deputy president, lakini kwa sababu Mutunga nontu Mutunga imushore wa rais na Jim imushore wa rais, batusukumire mwanga twakinyana kiundu tukuthemwe nontu ntuku ni arindaya. Na kwa hivyo mimi nikirudi hapa nafurahi sana kwa sababu ile mambo tulisema hapa mlifanya, kwa sababu tuliomba kura na mlipiga kura. Ni kweli si kweli? Anga butaringire kura? Butaringire kura? Kwa hivyo nontu bwaringire kura ibwaritire ngugi yenu, ngugi ire tigere ingugi yetu turi atongoria kushughulikia mahitaji yara bwinamo. Ni kweli si kweli? Ni uma kana ti uma? Sana. Mimi nimeona mambo mapya katika region hii yetu ya Mount Kenya. Mimi nimeona hivi karibuni tumeanza mtindo wa siasa ambayo hatukuwa naye tangu zamani, kwa sababu sisi watu wa Mount Kenya region, Agikuyu, Aembu, Ameru, sisi siasa yetu tunapiganga siku ya kura kwa debe, tunachagua ule tunataka, ule hatutaki tunafukuza. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine, ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Lakini nimeona hivi karibuni kuna siasa imeanza hapa katika eneo letu la Mount Kenya. Ati sasa tumekuwa watu ya kutupa mawe, kuchochea vijana kutupa mawe, kuchochea vijana kuchoma supermarket ambayo imeandika watoto wetu hapa, kutumia vijana kufunga barabara mpaka wanabiashara wanakosa mahali ya kupitisha bidhaa zao. Hiyo mtindo imeanza hivi juzi, na mimi nimeangalia, nimeona mahali tulipotezea network, kwa sababu hii dunia sio viongozi wa kwanza. Tumekuwa na viongozi wengi katika hii dunia yetu ya Mount Kenya. Kati ya marais ambao wametawala nchi yetu ya Kenya, ambao ni marais sasa, Rais Ruto ni watano, watatu wamekuwa watu wetu wa Mount Kenya. Ni kweli si kweli? Sisi tulikuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta miaka 15. Si tulimuunga mkono watu wa sehemu hii yote ya Mount Kenya? Si aliungwa mkono na Kenya nzima? Kuna siku uliona mzee Kenyatta, wale ambao ni wazee kidogo, anachochea vijana ati wavuruge amani ya taifa na kuharibu mali? Hatuwezi kuwa tunatafuta mali alafu tunaiharibu. Miaka 15 ikaisha na hakukuwa na issue na hakuna mtu aliambia mzee Kenyatta one term.
Ulisikia watu wakiambia mzee Jomo Kenyatta one term? Si baadaye tulikuwa na rais watatu mzee Mwai Kibaki. Watu ya sehemu hii, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, sisi ndio tulipigia Mwai Kibaki kura mingi kuliko hata watu ya sehemu ile ingine ya Central. Ni kweli si kweli? Hata siku ile Matiba amesimama, Kibaki amesimama, sisi tulikuwa watu ya Kibaki na tulimpigia kura mingi kuliko hata ile alipata sehemu za Nyeri na Murang'a na Kiambu. Na tukakuwa na viongozi wakubwa serikalini ya mzee Kibaki, mzee marehemu Mwiraria, Daudi Mwiraria, mzee Kiraitu Murungi na viongozi wengi wote ambao walikuwa kwa hiyo mrengo siku hiyo. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki akatufanyia kazi, na hatujawahi kuona wa vijana wakichochewa kurusha mawe na kufunga barabara, kwa sababu kama hutaki kiongozi unangojea siku ya kura, unamtoa na kura yako. Miaka 10 ya mzee Mwai Kibaki, kuna mtu ulisikia akiambia Mwai Kibaki one term? Hiyo awamu ikafika, tukapata bahati, Uhuru Kenyatta akawa rais. Mimi nimezunguka na Uhuru Kenyatta hii dunia hii tukiomba kura hapa Tigania, Igembe, Tharaka, kila mahali. Hata alikuwa na kesi huko ICC karibu afungwe na mzungu. Mimi nikatetea yeye huko wakiwa na naibu wake William Ruto, wakarudi Kenya. Rais Uhuru akakuwa rais, Ruto akakuwa deputy rais, na baadaye huyo Ruto akakuwa rais. Hiyo miaka 10 yote ya Uhuru Kenyatta, sisi tulipiga kura, hatukupiga kura? Kuna mtu ulisikia akiambia Uhuru Kenyatta one term? Kuna mtu ulisikia amechochewa na Uhuru Kenyatta kutupa mawe ama kufunga barabara? Sasa mimi nimeshangaa hivi karibuni sehemu nyingine, sio hapa, sehemu nyingine huko huku hii Central area, huku Mount Kenya, unaona vijana wanachoma supermarket ambayo ilikuwa imeajiri vijana 20. Wanafunga barabara. Hiyo barabara unafunga, kuna mama mjamzito hapo anapelekwa hospitali, na asipopata hospitali mapema anaweza ile mambo anabeba inaweza haribika. Hiyo jiwe unatupa ukiwa kijana inaenda labda itagongwa mama ambaye ni mzazi wa mke wake, mke wako ambaye bado haujaoa. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Kwa hivyo mimi nataka kuanza kwa kusema ya kwamba kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu, siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Hii mambo imeanza juzi, miaka 2 ambayo imepita hapa, na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini, ametoka sasa anapiga hiyo kelele akiwa nje. Mimi nataka niwashukuru wananchi wa Tigania, wananchi wa Meru na wananchi wa kaunti hizi nyingi zetu hapa. Mimi sijaona hiyo wakati kulikuwa na matatizo. You remained patient and you remained peaceful. Na wapongeza wazee, akina mama na vijana. Karibu niseme nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire sana, ni fire si fire. Ni noma si noma. And that is the way. Kwa sababu siasa ni mashindano tu ya nani ako na sera nzuri kuliko ule mwingine ya kusaidia jamii, sio mashindano ya vita na vurugu na kuharibu mali ambayo tumetafuta kwa jasho mingi. Kwa hivyo mimi nawapongeza. Sasa ila wakati iko ni ya kutimiza ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi. Umesikia Mheshimiwa Mutunga na Mheshimiwa Muchui wamesema kuna hatua kidogo kidogo tumefanya. Mimi nimekuwa waziri wa usalama katika miaka 2 ya kwanza ya utawala huu, na nilijaribu kukazana na ile kazi nilikuwa nimepewa ya kupigana na magaidi, wezi wa mifugo, na hapa hata hapa nimeshakuja vile waheshimiwa wamesema, MCA anajua, MP anajua. Nilikuja hapa Kiviro, tulikuwa kule ile sehemu nyingine ya Lamuru, tulikuwa sehemu za Igembe siku mingi, Tukifanya kazi na walinda usalama, na tulipiga hatua fulani, usalama ukapatikana kiasi, lakini tumeona kora bado kuna kazi ambayo bado hatujamaliza. Na kabla nitoke pale katika wizara, tulikuwa tumepanga vile tutaenda kutafuta hao mahali wanaishi, badala ya kungojea wakuje waibe mifugo alafu tuanze kuwafuata. Tuende tuwatafute mahali wanaishi. Na mimi nimehuzunishwa sana na mambo ambayo yametendeka hivi juzi, hivi karibuni hapa, ambayo yameturudisha nyuma kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeanza kama serikali. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimezungumza na rais na viongozi wetu wa hapa, wabunge wetu, gavana wetu, seneta wetu, na rais amewatuma kwa waziri mpya wa usalama pale siku mbili ambazo zimepita. Na rais amenipatia jukumu ya kusaidiana na waziri kuhakikisha kwamba ile maneno ambaye tulikuwa tumepanga kufanya nikiwa waziri tuifanye sasa, ndio tukamilishe hii shida ituondokee, kwa sababu Kenya ni nchi yetu na kila mwananchi ako na haki ya kulindwa maisha yake na mali yake. Natoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza watu wao, na tutakaa pamoja kuhakikisha kwamba hii shida tuiondoe. We have to fix this problem once and for all. So tumekuwa na hii kisirani for a long time. Saa ingine inaenda chini, saa ingine inaruka tena. Na kwa hivyo nataka niseme vile vile ya kwamba tutaongeza askari wetu maalum katika sehemu hii, na tutaongeza National Police Service katika sehemu hii, na hii security team ambayo inajaribu kutusaidia, security team ya Meru County wamejaribu kiasi wakishirikiana na NPR na polisi, lakini bado tunaona hawa majambazi wako na kiburi na ujeuri mingi na ujuaji. So tutaongeza vifaa vya usalama, tutaongeza kambi ya vikosi maalum vya kukabiliana na hao majangili, na vile vile tutahakikisha kwamba kama kuna tendo kama hilo ambalo limetokea, kabla ya kitu kingine tunarudisha hao mifugo wote, all of them. Na mimi najua mliona vile tumefanya hii wiki, but that is in the short term kwa sasa. Long term solution, suluhisho ya kudumu ni kwenda na kutafutana na wao magaidi mahali walipo, mahali wanaishi. Sijui kama tunaelewana jameni. Kwa hivyo mimi nimeuliza hao wananchi na viongozi tukiwe kimya tu kidogo please. Na hii mambo ya usalama hapa sasa, mimi ndio Deputy President wa Jamhuri ya Kenya. Nilijaribu vile nilijaribu nikiwa minister wa security. Sasa niko na nguvu maradufu. Kwa hivyo hii shida ya wizi wa mifugo, mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Jim. Mimi sitaki tena mulaumu Mheshimiwa Mutunga. Wamejaribu wawezavyo kulingana na kiwango yao kama wabunge ambao wamechaguliwa hapa. Ile imebaki sasa ni serikali kupigana, kukabiliana nao magaidi na kuwaangamiza. Na mimi nataka niwaambie kwamba kwa sababu hawa majangili sio wa kwanza. Mimi wakati nimekuwa waziri wa usalama tulikuwa na shida kubwa kule Lamu. Wananchi walikuwa wanauawa kila siku, na unajua kuna wananchi wengi kutoka hapa Mount Kenya wako kule Lamu. Karibu ya nusu ya wananchi wa Lamu ni watu ambao asili yao ni huku. Tulikuwa tunazika watu kila mahali kila siku kwa sababu ya shida ya majangili na wahuni kutoka nchi jirani ambao ni Al-Shabaab. Tuliwanyorosha, tuliishi huko msituni, Na askari wetu na jeshi letu, na hiyo mahali sasa kumekimya completely. By the time I left the Ministry of Interior, that place was silent. North Rift ilikuwa na shida kama hiyo. We have now restored peace completely in the Kerio Valley. Hii dunia ya Kenya yote mahali kumebaki na shida ya wezi wa ng'ombe na magaidi ni hapa kwetu Meru North. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga, alafu nikakuwa deputy president nikatoka wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilishe hiyo kazi, tuende kule tutafutane na hao majangili, kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. Ni kweli si kweli? Si ni ubabe wa ni nani mwenye nguvu kati ya serikali na majangili? It is very clear. It is a competition on who has more force between criminals and the government of Kenya. Nipatieni muda kidogo jameni. Mimi hii aibu nitaiondoa jameni. Hii aibu yetu hii nitaiondoa hii. Ama namna gani jameni? Na hii shida sasa, msilaumu hao viongozi, hao ndugu zangu. Wacha hao ndugu zangu waendelee kusukuma hii mambo ingine ya masomo, ya barabara, ya maji, mambo ya usalama wa sehemu hii. Mimi na rais na waziri wa usalama, sisi tutakuamilia hapa mpaka tumalize hii shida, and we will finish this problem once and for all. Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Unajua kuna wengine walikuwa wanasema ho Mutunga atetei watu yake vizuri, sijui mheshimiwa Kele, sijui afanyi, sijui Taitumu afanyi. This problem is bigger than our members of parliament. This problem is bigger than the governor of Meru County. This problem is a national government problem. Only the president and the security infrastructure of the country can crush these bandits once and for all. Kana hata bakuwa bathwana. Si ni hivyo? Hapana sumbuana hapa ati unalaumu governor, unalaumu mbunge. Mbunge yako na silaha gani? Si silaha ni ya serikali ama namna gani? And the criminals have dared us. They are testing, and we are in a competition on who has more power between the government of Kenya and the bandits that are raiding the people of Meru North. Na kama vile tumekwamisha magaidi wa Lamu, magaidi wa Northeastern, mahali nilikuwa naishi nikiwa waziri, magaidi wa North Rift, hata hii ya Meru North, hii magaidi tunawaendea kwao. We will go and visit them in their homes. As they prepare to come to raid, we will go and attack them from where they are planning. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mambo ya usalama mimi najua it is a big problem, and the solution is not to hate the government. The solution is to tell the government to expedite and crush this problem.
Mimi napigia mtoto yangu namwambia, lakini nimepigia mtoto yangu simu, ameniambia Jim ni mtu muungwana, ni mzee mstaarabu. Na Jim, leo nimeconfirm wewe sio tu kiongozi mzuri hapa Athwana Ward, hata kwako nyumbani wewe ni kiongozi mzuri. Huyu Jim ni fire, si fire? Jim Muchui ni fire, si fire? Na hata bokuga bwa Jim Muchui. Ati ngapi? Ati ngapi? Ati two term. Ati two term. Ati two term. Wacha nione two term ya Jim, two term. Allah. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hey, iwe ni fire my son. Iwe ni fire. Ati vijana wanasema mbwekse. Ati mbwekse. Yaani namna hii, namna hii. Namna hii, namna hii. Wacha nione mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Bas, kwa hivyo leo niko hapa kwa sababu